It's good. Nasikitika sana mtu kama wewe kujua thamani yangu, mbali na baba yako ambaye ananijua fika tangu naanza kuianzisha kampuni tunaendeleza mpaka sasa hivi. Lakini haiwezi tena kuwezekana eti mimi nikarudi tena kuwa mkurugenzi kwenye kampuni. Never. Yaani siwezi hata. Yaani hata hivyo unavyoniona niko disappointed, I'm not happy for what happened. And siwezi. Actually, hata ungekuwa wewe ndo mimi, ungejisikiaje?
Nakuelewa.
Ungejisikiaje Rebecca? Babako alivyonidhalilisha, amesahau thamani yangu. I feel bad. Yeah, yani I can't believe.
Akra, nilikuita ili kuzungumza na wewe na kujaribu kuset things right ili tuache hizi pathways ambazo zimetugawanyisha. Kwangu mimi wewe ni mtu muhimu na ni kiungo muhimu sana cha kampuni, and I respect that. Natambua thamani yako and I respect that very well, and I just hope unaweza ukaipata ndani ya nafsi yako ukawa okay, tukafanya kazi pamoja. For now sitaki kukupressurize kwa sababu still bado nakuona you're not okay, lakini let me give you time. Nitapenda kuzungumza na wewe after some time.
No, I'm not Rebecca. No.
Sitaki kukupressurize, sitaki kukuforce, naomba nikupe muda, naomba take your time. Uamuzi wako utaniambia, lakini ombi langu kuu kwako, naomba tufanye kazi kwa amani. That's all I'm begging you.